Mshangilie, maana utaenda kubarikiwa zaidi. Unaenda kubarikiwa. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Uliza mwenzako, uko hai ndani ya Yesu? Muulize, unapumua vizuri? Mwambie karibu kwa ibada takatifu ya Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaweza kaa miguuni pake tuweze kusikiza anachoongea. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Ye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Ye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Ye, hakuna wa kutoshana na Yesu, hakuna wa kufanana. Anatawala milele na milele, ameinuliwa kuliko na wafalme, hakuna wa kufanana. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Ameinuliwa kuliko jua mwezi, hakuna wa kufanana. Anatawala kwa ukuu wake, hakuna wa kufanana. Yeye ni Bwana Yesu, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Kweli hakuna wa kufanana na yeye, ni Bwana kweli. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewakaribisha wote kwa ibada ya Yesu, na ujisikie uko huru. Usiye mgeni, maana wewe kwa Mungu si mgeni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nina mambo matatu nataka kupeana vile Mungu ameniagiza, na nataka nipeane ya kwanza, nguvu ya mawazo ya neno la Mungu. Nguvu ya mawazo ya neno la Mungu. Ambie mwenzako, nguvu ya mawazo ya neno la Mungu. Ni lazima ufike mahali mawazo yako yapatane na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Mungu haendi na kuona, anaenda na mipango yake. Ndio maana Warumi wa Korintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7 inasema wazi, hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Kwa hivyo ni lazima ufikie to a certain level ambaye unaweza waza vile Mungu anawaza. Uwaze vile alivyopanga juu ya maisha yako. Uwaze vile anavyokusudia juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu hajui mawazo ya Mungu. Ukisema unajifanya hujui mawazo ya Mungu, unajifanya mjinga na unajifanya rafiki wa shetani. Maana shetani hujifanya hajui mawazo ya Mungu, lakini anayajua. Anayajua. Hata anapofanya anajua anafanya kinyume na Mungu. He knows. Usiwahi kufika mahali ukajikubali ukafanana na pepo. Mwambie mwenzako usifanane na pepo.
Mwambie unajua mawazo ya Mungu na unajua nia ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ameandika katika Yeremia nia yake 29 mstari wa 11, ninajua mawazo ninayowazia, si mawazo mabaya, ni mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa nini unasema siku za mwisho? Maana mwanzo wa mwanadamu ni majaribu, lakini mwisho wa mwanadamu ni utukufu. Mwanzo wa Yesu ulikuwa ni mateso, lakini mwisho wa Yesu ulikuwa ni utukufu. Akaambia Cleopas na Andrew, je, haikumpasa Yesu kupita katika mateso yake na kuingia katika utukufu wake? Kwa hivyo mwisho wa mwanadamu ni furaha. Hata mwisho wako wa kutoka hapa duniani kama umeokoka ni furaha na vigelegele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inabidi ufike kiwango ambaye unaweza waza vile Mungu anavyowaza. Bwana apewe sifa. Na kwa nini kuna nguvu katika mawazo ya neno la Mungu? Kwa nini kuna nguvu? Kwa sababu mawazo ni kelele ya Mungu. Mawazo ya mwanadamu ni kelele ya Mungu. Umeshaona mtu kama gari inataka kuanguka mahali, watu hupiga nini? Kwa nini hupiga kelele? Ni hatari. Angalau kama mtu anaweza saidia. Ambaye kama mnaweza tokea mtu mwenye uwezo afanye kitu. They alert. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mungu amekuwa kufundisha sana juu ya mawazo na bado anasisitiza kwa sababu kuna kitu anataka ndani ya mtu. Nilikuwa ninazungumza naye, alikuwa ananiambia hivi, mawazo ni kelele zangu. Mawazo ya mwanadamu kwa neno. Nataka kila mtu uniangalie, usiibwe mawazo yako. Ukaangalia wanaingia. Mwambie mwenzako umekuja mapema, ridhika. Mwambie wanaokuja wamechelewa, shauri yao. Mwambie sikiza kile Mungu amekuandalia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu akawa ananizungumzia akaniambia mawazo ni kelele yangu. Mawazo ya neno ndani ya mwanadamu ni kelele zangu, ni kelele. Kila mara inaongea, inapiga kelele, inapiga kelele, na kuna mahali itafika itashinda. Hebu tusome kitabu cha Luka 23 mstari wa 23. The more mtu anawaza, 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 hizo ni kelele za Mungu anainua, na zitafika mahali zitashinda. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nataka sana unifungulie masikio yako na akili yako mbele za Mungu ili Mungu apate kufanya kitu. 23:23 inasema hivi, lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana sana, wakitaka. Neno wakitaka, hawakutoa sauti bure, kuna kitu walikuwa wanataka. Wakitaka asulubiwe, sauti zao zikashinda. Sauti zao hizi, sauti hawa walitoa wakitaka kwa njia ya neno la Mungu, maana imeandikwa lazima asulubiwe. Kwa hivyo kwa sababu walitoa hizo kelele kulingana na neno la Mungu, zile sauti zikashinda, akasulubishwa. Sasa Mungu akanipa ufunuo huu, ikiwa watu wangu wanaweza waza ninavyowaza, wanaweza waza kwa mawazo, wainue mawazo yao yawe kelele. Unajua mtoto wako akipiga kelele, hata kama ulikuwa unapika unatoka na mwiko yako ukitaka kuangalia mtoto amepiga kelele nini, ameumia, unataka kujua. Na kelele za Mungu ni mawazo ya mtu yanayepiga kelele, mimi si masikini, mimi si fukara, mimi si msharati, Mimi sina hasira, mimi sina hii. Paka zinashinda anachokipigia kelele. Sijui kuna mtu anapata kitu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii ni ufunuo Mungu aliyenipa. Akaniambia kelele ya mwanadamu ya mawazo yangu ndio kelele zangu ninapiga, ni mimi. Mungu hawezi piga kelele mbinguni. Akipiga kelele mtaishi kweli? Anakutumia wewe kupiga kelele. Kupiga kelele 24/7 unapiga kelele. Si unaanza kupiga kelele za kuleta uharibifu, unapiga kelele za ushindi. Wakati Musa alikuwa anatoka mlimani, aliulizwa na Yoshua, hizi kelele ni kama watu wameshinda vita, ni kama za watu wanapata kitu. Akamwambia hapana, maana Mungu alimwambia shuka hawa watu. Akasema hizi kelele za kushinda vita, hizi ni kelele za furaha. Bwana apewe sifa. Kila kelele ina maana yake. Kila kelele ina maana, kelele ya mawazo. Na watu wengi wamenyamazishwa mawazo, hawana kelele ya neno la Mungu. Wao wanawaza shida zao, mateso yao, mahangaiko yao, vile amepita mateso, vile watu wanamdharau, vile watu wanamchukia, vile apendwi, vile anaibishwa. Yaani wamejaa kelele za kibinadamu na za kimapepo. Hawana kelele takatifu za Mungu. Biblia inasema kelele takatifu. Kuna mahali Zaburi inasema kelele takatifu. Kelele takatifu ni kelele inayotokana na neno la nani? La Mungu. Unapiga kelele, hata unapiga mtoto kelele na neno la Mungu. Sina mawazo yako, si mimi ni mama, si mimi ndio mwenye nyumba, si mimi ndio mzee, si toa kelele takatifu za neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo walipopaza sauti, wacha mawazo yako yapaze sauti. Wacha mawazo yako yapaze sauti. Kuna kitu kimoja ambapo nimeona mtu anapolemewa na mambo hutoa sauti. Nasikia mtu anasema, nimechoka na hii ndoa, siwezi teswa, siwezi vumilia. Anatoa sauti, na sasa anatoa sauti, anaenda. Ametoa sauti, amechoka. Na sauti ya mawazo yako ni lazima uwe umechoka na kitu fulani ndio itaanza kutoka. Usipochoka na kitu. Kuna watu wamekubaliana na vitu, wamevizoea. Wamevizoea. Mawazo yao hayana kelele. Hayana kelele. Hayana. Haiti malaika kuja kumsaidia, hayaiti Mungu kuja kumsaidia, hayaiti nguvu ya Mungu kuja kumsaidia, haiti uwepo wa Bwana kuja kumsaidia, hayana kelele. Leo naomba ujazwe mawazo ya kelele ya neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndiposa unaona huyu mwanamke ambaye alikuwa Matthew chapter 9 verse 20. Huyu mwanamke alikuwa na kelele. Alikuwa na kelele. Anasema hapana, Yesu, nimetokwa na damu miaka 12, imetosha. Ni lazima nikikugusa nipone. Lazima mambo yangu yabadilike. Alitoka na hiyo mawazo. Are you there? Hakuomba. Nataka nikusaidie uelewe. Mara mingi tunajua kuomba lakini hatujui kupiga kelele. Ambie mwenzako piga kelele leo. Biblia inasema hivi, tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upinde wa vazi lake. Kwa nini aligusa? Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upinde wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile.
Mawazo ya neno la Mungu. Alifika mahali akachoka. Sasa hata akawacha kuomba, sasa ni kelele. Hapana, nikigusa tu mawazo yake, nikigusa tu pindo la vazi, ni enough is enough. Nimeteseka, nimeenda kwa waganga, nimeenda wapi, nimeenda wapi. Akawaza tu mawazo, akasema, yanapiga kelele. Akasema leo ni siku yangu ya uponyaji. Nikigusa pindo la vazi lake, lazima shida yangu iishe. Na alifanyiwa. Bwana apewe sifa. Mawazo yako yanayopiga kelele yatapata kile anachopigia kelele, yatashinda. Haya mawazo hii mama yalishinda kutokwa na damu kupitia neno la Mungu. Maana aliguza neno. Neno ni nani? Ni Yesu. Guza neno lako na mawazo, mawazo yako yajae neno. Ndio unaona Paulo anasema neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu. Kwa nini? Litumike katika mawazo yenu kupiga kelele. Mimi si maskini, Bwana alisema mimi ni tajiri. Mimi ni mbarikiwa, siwezi toa fungu la 10 na niwe mgonjwa. Yaani mawazo yanayepiga kelele. Si mawazo yaliyotulia, si mawazo yaliyonyamaza, si mawazo yasiyoongea. Hata Mungu mwenyewe mawazo yake yanaongea 24/7. Imitate baba yako, be like your father. Anasema ninawaazia, hivi maanisha Mungu huwaza. Bwana pewe sifa. Haleluya. Isaya 55 mstari wa 8 hadi 9 anasema hivi, maana mawazo yangu si kama mawazo yenu. Kwa hivyo mwanadamu ana mawazo yake. Maana mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu si kama njia zenu. Bwana pewe sifa. Haleluya. Hivi inamaanisha Mungu huwaza, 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 huwaza. Na Mungu mawazo yake si kuwaza, anawaza ikifanyika. Mawazo ya Mungu ni kelele. Na hizo kelele saa hii zinatakana kupitia ndani la Mungu, kupitia mawazo yako. Mungu afanye kelele ndani ya mawazo yako. Kelele zake zipae. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Hakuna aliyepiga kelele akiwa kwa shimo akakosa mtu wa kuja kumtoa. Hakuna. Hakuna mtu aliyepiga kelele akiwa kwa shida akakosa watu wa kuja kumtetea. Mawazo yako kuanzia leo yawe na kelele, yasiyo na kelele ya kuita mapepo, yasiyo na kelele ya kuita wafu, yasiyo na kelele ya kuita uharibifu, yasiyo na kelele ya kuita umasikini, yasiyo na kelele ya kuita natoanga na sipati. Yasiwe na hizo kelele, yawe na kelele zinazonena kulingana na mawazo ya Mungu ambaye yako juu sana. Kuanzia leo Mungu aweke kelele ndani ya mawazo yako yanayoongea 24/7 yawe juu sana. Bwana apewe sifa. Mungu anaposema mawazo yake yake juu, kwa nini? Anataka uyaunganishe, usiwaze chini, uwaze juu. Uwaze juu. Siwezi toa nikose kupokea. Siwezi toa fungu la 10 na niwe mgonjwa. Siwezi fanya hivi na nishindwe. Siwezi fanya hivi na ikae hivi. Lazima maisha yabadilike. Mungu ni mwaminifu. Akisema anatenda, akiagiza inafanyika. Mawazo yanajaa hizo kelele mpaka mambo yanafanyika. Hizo kelele zinashinda kilichojiinua, zinashinda. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ninaomba kwa neno hili mawazo yako yaponywe, yatoe kelele za ujinga, kelele za malalamiko, kelele za manunguniko, kelele za kushindwa, kelele za kulemewa, zikufe ndani ya mawazo yako. Kelele za kuhangaika zikufe ndani yako. Naomba useme amen. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nilikuwa nasikiza mtu mmoja alisema, siku moja alichukulia, alikuwa anaambia Mungu, nataka unichukue nije nikuone, nije nikuone. Hasa siku moja akabebwa, akapelekwa, akatolewa kwa mwili, akapelekwa. Sasa alienda anaona sura inakaa Mungu, Mwana akope hapa, alafu anaona vitu vinazunguka, mawazo ya Mungu yanazunguka. Alafu pale katika mawazo ya Mungu anaona watoto wanalia, nitume duniani, niende niokoe watu, acha nizaliwe na mama fulani, wacha nizaliwe na mama fulani, wacha nizaliwe. Yani kumbe mbinguni kuna wewe unaona unajionanga, unajionanga ulizaliwa na mamako. Hakuna kuzaliwa na mamako. Yeye alikuwa ni project ya Mungu. You came from far away. Na ndio maana shetani, Mungu ako na wivu, ukimkosea lazima kutupe jehanamu. Maana anashindwa, huyu mtu alitoka kwangu na alitoka with a purpose, alafu anaenda kufanya ujinga huko duniani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ambie mwenzako, mimi ni chombo cha Mungu. Haleluya. Akasema akaona mawazo ya Mungu matukufu sana. Ndio maana Biblia inasema mawazo yako ni ya thamana sana. Biblia inasema mawazo ya Mungu ni ya thamana sana. Lakini angalia vile wewe unawazanga. Mawazo hata haina thamana. Haina hata umuhimu. Hata haisaidii Roho wa Mungu kukufanyia jambo. Haisaidii hata Mungu kusema hiyo kelele nitaijibu. Yaani mawazo ambayo hayana thamana, haitakikani ndani ya mawazo ya mwanadamu. Na si ni kweli ninaumwa. Sasa kama unaumwa, hiyo kuwaza kelele ya kuumwa, ni nani atakusaidia? Siwaze kelele kwa kupigwa kwake nimepona. Siwezi kuwa mgonjwa mpaka hiyo kelele inajibiwa. Mimi siku hizi siombeagi ugonjwa. Nikisikia nimekuwa attacked, naingia katika mawazo. Napigana vita katika mawazo mpaka najipata salama. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ninaingia mahali najibanza mahali pametulia, mtu anafikiria jamaa analala, lakini kumbe hajalala, ako vita. Ameinua pembe ya mafuta. Haleluya. Haleluya. Hii mawazo watu wanayewaza si kelele takatifu. Ni mawazo yasiyo ya thamana mbele za Mungu. Ni mawazo duni. Ni kama upate mtoto wako na kuanzia mamangu ni mjinga, hananga akili. Na ndio watu wengi wako nayo mawazo haina thamana mbele za Mungu. Yaani mawazo mtu anawaza na mimi kweli nimeokoka. Kwani hiyo damu iliyokukomboa pale Kalvari ilikuwa na ujinga gani? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na mawazo yanayemfurahisha Mungu, yanayepiga kelele ndani ya mbele ya Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, nimeokolewa kwa damu ya thamana, ninaenda mbinguni. Haya mawazo yanapiga kelele mpaka Mungu anaambia malaika, huyo ni wangu. Mnasikia huyo anapiga kelele, ni wangu, huyo ni wangu, huyo. That is my daughter, that is my son. Pigeni kelele kwa biashara zenu, pigeni kelele zijibiwe. Piga kelele kazini unilio cheo, piga kelele ya mawazo matakatifu, piga kelele. Unaingia hivi unaanza kelele, hiyo cheo ni yangu. Alisema atafukuza watu ataniweka mimi. Hiyo mawazo yawe juu, yapige kelele yashinde. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Iko mtu hapa anaenda kupona leo. Inua kelele ya mawazo juu ya Bwana yako. Ni lazima pombe ishe. Niliokolewa lazima yaokolewe. Inua hayo mawazo. Inua hiyo kelele. Hapana kuwa tu unawaza maneno sasa ni mlevi, ni msharati. Sasa hiyo ni mawazo unawazia nani? Ni nani atapokea mawazo? Hiyo kelele inaenda kwa nani? Ni mawazo ambayo hayana thamana, hayana uhai. Ni mawazo hayana uzima. Toa mawazo yaliyo na uzima, yaliyo na uhai. Mimi ni mtu wa maana. Si unaninua mawazo, mimi nakaa ni kama yatima, mimi ni kama mjane. So usaidiwe na nani? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Mawazo matakatifu. Mawazo matakatifu ni kelele takatifu mbele za Mungu, na kuna wakati ufika zikashinda. Nataka nikusaidie, zitashinda. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Wakati nilipookoka, niliombea mtu akiwa na asma, alizaliwa asma, nikiwa na miezi 3 na akapona, na mpaka wa leo. Jina la Bwana litukuzwe. Maana nilikuwa nawaza ili jina la Yesu lina nguvu sana. Ili jina la Yesu ni ugonjwa gani ambaye haliwezi ponya? Yaani nilijaa hayo mawazo nilipookoka. Yaani nilibebwa na mawazo ya miujiza sana, sana, sana. Na nakumbuka matendo makuu ya Mungu yalifanyika sana. Mpaka Mungu akaniambia pana, toka huko. Utapotelea huko, utashindwa kufundishwa na kushika neno. Najua ukibebwa pia na mawazo ya miujiza sana, na si wakati wa crusade wa semina, badala ubebwe na mawazo ya kufundisha watu, badala ubebwe na mawazo ya kujenga watu, utapata kila mara sema this is the day of miracle. Every day is miracle day. Kazi yako fundisha, Mungu afanye maajabu. Lazima uelewe Mungu hufanya maajabu kila wakati. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Na kazi zilifanyika kubwa sana. Mawazo yako ni ya muhimu sana. There is a power ya mawazo yanayowazwa kwa njia ya neno. Ni kama kujiconnect na mbingu na kuleta power ifanye kazi. Naomba kuanzia leo uwe na mawazo ya thamana. Bwana apewe sifa. Uwe na mawazo yatakayofanya kitu. Psalms 77 verse 11 to 12. Zaburi 77 mstari wa 11 hadi 12. Mawazo ni muhimu sana sana sana, na ni kelele ya kufukuza mapepo, ni kelele ya kufukuza umaskini, ni kelele ya kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Are you there? Huh? Nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yake ya kale. Pia nitatafakari kazi yake yote, nitawaza habari za matendo yako. Ha? Kukumbuka. Unajua mara mingi unapokuwa kwa shida, kumbuka mahali Mungu alikutoa, ndio imani yako inuke. Kumbuka tu, waza tu, enyewe Mungu alinitoa hapa, Mungu alinifanyia, hii ndio itamshinda, hii haitamshinda, hii anaweza. Hiyo mawazo tu, then ingia kwa maombi, hiyo imeshinda. Ndio unaona wakati una shida, kile unawaza ni cha muhimu sana. Wakati uko na shida, kile unawaza ni cha muhimu sana, na kile unawaza pia kinaweza kuwa kibaya sana. Yesu alipoambiwa Lazaro ni mgonjwa, aliinuka haraka haraka kwa mawazo akasema hiyo ugonjwa si ya mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa mwana wa Adamu. Alipoambiwa unayempenda amekufa, anasema hajakufa, amelala. Mawazo yaliyo imara, mawazo yasiyobadilishwa na matatizo, mawazo yasiyobadilishwa na fikra. Maana imani chanzo chake ni mawazo yanayowazwa kwa njia ya neno. Unajua kuna watu wengi wanajua kutamka, oh, mimi sitashindwa na shetani, lakini mawazo yanasema nilishashindwa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Mawazo unayowaza kazi za Mungu, jina la Yesu ni ngome imara, wanayelikimbilia wa salama. Ni lazima niwe salama, lazima niwe mzima, lazima nishinde. Maana ni jina, unakumbuka na kuwaza hilo jina. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna uganga wala uchawi katika Israeli. Unawaza hakuna uganga wala uchawi. Na mimi siwezi rogwa na siwezi rogeka, maana hakuna uganga wala uchawi katika Israeli. Hiyo mawazo yanakupa power, yana supply power, yanakuwa kelele kwa uchawi, paka inalemewa, paka inashindwa, paka inakuwa kitu bure. Lakini unapoanza wananiroga, wanafunga biashara, watafunga. Inua kelele za ushindi, inua kelele za ushindi ndani ya mawazo yako, inua kelele. Hapana kuwa na mawazo ya kelele ya uharibifu, mawazo ambayo haina thamana. Kuwa na mawazo yenye thamana. Lazima neno la Mungu lionekane kwa maisha yangu.
Lazima utukufu wa Mungu uonekane kwa maisha yangu, maana mimi ni mwana wake. Unakuwa na mawazo yanavuta, mimi ni mtoto wa Mungu, nina kibali, nina kibali. Hicho kelele, hiyo kelele inuke mpaka isimamishe kibali kile cha kawaida. Ushinde roho ya kukataliwa, ushinde roho ya kushindwa. Mimi siwezi shindwa, lazima nishinde. Aliye ndani mwangu ni mkuu. Unakuwa na hayo mawazo yanakupa power, ni kelele zinaitana nguvu za Mungu, ni kelele. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawaza vitu vyote ni mali ya Mungu. Kwa hivyo mimi lazima niwe na ndege. Yaani kuwaza tu hivyo. Mungu akaniambia na si moja, ni tatu. Yaani kuwaza tu. Kuwaza, Mungu ana intervene. Kuwaza tu. Kumaanisha mawazo yanasikika sana. Najua unaweza kuwa unaomba maombi inatoka kwa mdomo, haitoki ndani ya mawazo. Hata ukishamaliza kuomba unasikia tu kaoga kana kunyemelea na hakuna mali imeenda. Lakini mawazo hakuna mali utaambiwa hakuna mali imeenda. Vile umewaza ni full stop, umeweka muhuri. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Waza wewe ni nani? Waza wewe ni nani? Hiyo kelele mpaka ikufanye wewe ni nani? Waza wewe ni nani? Hapana waza wewe ni mtu. Waza mawazo ya thamana. Wewe ni nani? Mungu amekufanya kuwa nini? Wewe ni mtu wa aina gani? Kwa nini watu wanaingiliwa na woga? Maana mawazo yanawaza kitu kinachokaribisha nini? Uoga. Hayawazi mawazo yanayekaribisha nguvu za nani? Za Mungu. Watu wanawaza mawazo yanayekaribisha uoga. Oh, Mungu nikumbuke tu. Hata usikie mtu anasema Mungu tu nikumbuke, nikumbuke, lakini haukumbukwi, shida inaingia, maana tayari una mawazo ya uoga. Fear. Kinachomaliza uoga ndani ya mtu ni mawazo huyu wa. Napowaza mimi siwezi kuwa na hasira, lazima hasira niishinde. Maana Yesu alishinda pale Kalvari. Nakwambia hiyo hasira utaishinda kupitia mawazo tu. Ndio unaona watu wengi wameomba wakaomba, lakini hasira haiendagi. Leo nakupa dawa, pokea dawa. Haleluya. Waza hasira haifai kukaa ndani mwangu. Hasira ni lazima niishinde. Roho anakaa ndani mwangu, utaishinda. Utaishinda. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kelele, unapigia hasira kelele paka inafanya nini? Inaenda. Unapigia umaskini kelele kwa mawazo yako, kwa neno, mpaka inafanya nini? Inaenda. Mwambie mwenzako leo piga kelele. Bwana apewe sifa. Unapotoka kwa nyumba, mawazo yako yaanze kelele kwa nyumba. Leo naenda kanisani, sitatoka vile nimeenda. Leo ninaenda kukutana na Mungu. Leo naenda kuona Mungu. Nitakapo kanyaga kwa hiyo kanisa, mimi maisha yangu yatabadilika. Neno nitakalosikia leo litaniponya kabisa. Mafundisho nitakayosikia yataniweka palipo juu. Kuja na kelele. Tunakuja na kelele za shida mpaka shetani anakungoja kwa mlango. Muulize mwenzako, ulikuwa unangoja na nani pale kwa mlango? Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Naomba Mungu awajalie neema kwa mamlaka hii, mafundisho na mawazo yenu yawe na neema ya kupiga kelele, na Mungu awajalie ushindi. Bwana apewe sifa. Ninaenda ya pili. Utajuaje upepeana mizigo yako kwa Yesu? Watu wengi hawajui kupatiana mizigo yao kwa Yesu. Wanasema nimeomba. Kuomba si kupatiana mizigo kwa Yesu. Ambie mwenzako, kuomba si kupatiana mizigo kwa Yesu. Utajuaje shida zako umezipeana kwa Yesu? Utajuaje ziko mkononi mwa Yesu? Utajuaje? Mwingine ataniambia kwa kuamini. Ya kweli. Lakini hata kwa hiyo imani yako naona kutakuwa na matatizo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ukitaka kujua umekabidhi mambo yako mikononi mwa Mungu, amani ulionayo.
Usidanganyike. Ukiona kitu umeomba na bado unasumbuka, hakijaingia mikono mwa Mungu, bado uko nacho. Bado shida zako umebeba. Bado, bado, bado. Hiyo haijaingia mkononi mwa Mungu, haijaingia hata dhamira zako za kuambia hii unajihangaikia mwenyewe. Maana unaposumbuka ndani ya mawazo, hiyo ni kumaanisha kitu iko mkononi mwako, haiko mkononi mwa Mungu, haiko mkononi mwa Mungu. Bado haujapatiana, bado haiko mkononi mwa Mungu, bado unasumbuka, maana ni mzigo umebeba, ni mzigo. Biblia inasema leteni mizigo yangu, mizigo yenu kwangu, nami nitawapumu, nanyi mtaona raha nafsini. Ukiona hauna raha katika kungojea kwako, bado shida yako ndio umebeba. Najua nataka nikusaidie. Shida hubebwa ndani ya mawazo, na shida pia hupeana kupitia mawazo. Nikwambia mawazo yako ni mikono ya Mungu, eh? Ni mikono yako ya kupeana na ni mikono yako ya kupokea. Kwa hivyo wakati mtu amepeana vitu kwa Mungu, anapata rest, anapata amani. Maana chochote kilicho mkononi mwa Mungu, hiyo 100% Mungu atashughulika. So unapata amani. Lakini chochote ambao hujui kiko mkononi mwa Mungu, unakuwa na kujisumbua, kuanza maisha yangu itakuwaje, utakuwaje, kutafanyikaje, bado huna rest, bado huna utulivu, bado una amani, bado unawaza nitafanya nini nifanikiwe, nitafanya nini, unawaza Mungu atapitia njia gani. Yaani utakuwa tu na mawazo tu, unasumbuka, unawaza, unawaza, kwa sababu hakijaingia mikononi mwa Mungu. Ndio maana Yesu anasema leteni. Matthew chapter 11. Inasema hivi 28 to 30. Inasema hivi, njooni kwangu nyinyi nyote mnaesumbuka, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo ya nini? Ya maisha. Mizigo ya nini? Ya ndoa. Mizigo ya nini? Ya biashara. Mizigo ya nini? Iko hivi, mizigo, mizigo inayokukula akili. Chochote kinachokusumbua kwa akili yako, hiyo ni mzigo umeibeba, haujaachilia. Hiyo ni mzigo haujaenda kwa Yesu ukaipeana. Kweli umeomba lakini bado hujaipeana. Kweli umeomba lakini haujaachilia kwa Mungu. Unajua nicho unazoambia mtu chukua hii, alafu akashika. Akishika unafaa kufanya nini? Kufanya nini? Kuachilia. Lakini kabla hajashika huwezi achilia, maana ukiachilia itaanguka. Are we together? Are we together? Wakati unapopatiana shida zako kwa Yesu umeshikilia kimawazo kutakuwaje? Lakini akishashika achilia. Pata amani, pata furaha. Lakini watu wengi wameshikilia. Mungu ameshikilia, ameshikilia. Sasa inakuwa ni kama kung'ang'ana mpaka Mungu anakuambia ajifanyie mambo yako. Ni lazima ujue ukipeana shida, the joy of the Lord inajaa. Maana Biblia inasema hivi, nanyi ni wacha nirudie. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaesumbuka na wenye kulemea na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jambo lolote linalokukukula akili, nataka nikuambie ukweli, haliko mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo don't wait and wasting your time unangoja majibu, maana majibu yako kwa akili yako, haujapatiana kwa Mungu, yako kwako. Watu unawaza vile utafanya, vile utaenda aje, badala uwaze Mungu anaenda kushughulika, Mungu anaenda kunitendea, Mungu anaenda kuinuka, ninaenda kushinda, ninaenda kufanikiwa. Wewe unawaza what am I going to do, nipasue bahari nipite. Hiyo ni kumaanisha jambo hilo bado liko mikononi mwako, haujalipatiana. Maana ukilipatiana utapata raha nafsini mwako, utapata amani. Jina la Bwana litukuzwe. Nikupe mfano mzuri. Mtu anaweza kuwa mgonjwa na ana imani pasa akikuja akiniombea nitapona. Sasa hata nikimwombea kwa simu hatapata raha, maana ile mzigo hajaachilia. Lakini nikifika hivi ananipea hiyo mzigo.
Yeye anaamini niende anikabidhi. Anaamini niende aongee na mimi ana kwa ana, akiniambia. Anaamini hiyo shida nikimpea pasa naipenda kwa Mungu, shida yangu imeisha. Sasa nikifika hivi ni hivyo. Bwana apewe sifa. Huyu jibiwi, lakini for sure Mungu alikujibu na akakuja akashika mzigo yako. Akasema nipe, lakini you are still holding on. Mungu hajaichukua. Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi 7. Nakwambia leo nakupa kidheri. Mungu ameona ni vyema mle chakula nzuri na ya nguvu. Amen. Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi 7. Biblia inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote. Kujisumbua ni nini? Kuwaza, waza nitafanya nini, kutaenda aje, kutakuaje. Kile unafaa waze, waze mawazo ya neno la Mungu. Simple. Nje ya mawazo ya neno la Mungu, put it off. Put it off. Ile usijisumbue, Kujisumbua ni nini? Nitafanya nini? Maisha yangu itakaa hivi mpaka lini? Hii shida itaendelea mpaka lini? Nitasumbuka mpaka lini? Huyu mtu atanitesa mpaka lini? Huyu mtu nitaishi naye mpaka lini? Huyu mtu ataendelea kunifanyia mpaka lini? Hiyo ndio kusumbuka. Nitakula nini? Nitakunywa nini? Badala ya kusema mimi lazima nikule, mimi ni mwana wa Mungu, imeandikwa mwenye haki wangu hatalala na njaa. Hiyo ndio mawazo nafaa kuwa nayo. Na hayo ni mawazo ya kelele za Mungu, mpaka njaa inakimbia, chakula kinakuja. Lakini unaozanga kelele, leo naona nitalala njaa, utalala. Na nakwambia watu wanakulanga kwa sababu ya mikono. Hiyo ni kumaanisha unajishughulikianga, hujui kushughulikiwa na Mungu. Biblia inasema asiyekuwa na msaada nitawapa msaada. Akikupa kazi ya mkono anasema usinijaribu, tumia mikono yako, nimekupa kazi fanya. Lakini kama una, anasema nijaribu, uone kama sitakutendea. Kwani yaliandikwa tufanye nini? Yaliandikwa Elia akala mkate na nyama kwa njia ya kunguru. Yaliandikwa tuwe na ujinga ya kuonanga, iliandikwa ni Elia alifanyiwa. Yaliandikwa tujue wakati huna kitu Mungu anaweza tumana kunguru. Are we together? Are we together? Are we together? Lakini kinachofanya watu wasifanye ni mawazo. Mtu anawaza sasa, sina pesa, sina hii, sasa nalala njaa. Mungu ameona nilale njaa, asante. Badala mtu ainuke na kelele za mawazo, siwezi lala njaa, mimi ni mwana mfalme, siwezi, lazima leo nipate chakula, lazima leo nikule, lazima leo nikunywe. Jina la Bwana litukuzwe. Utajuaje umepeana mambo yako kwa Mungu? Unakuwa na amani. Bwana apewe sifa. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Hivi ndio watu wanaenda kwa Mungu, wanaongea, wanaongea, lakini hawapeani. Haja yako ikishajulikana na Mungu, anakuja kuichukua. Tafadhali achilia. Tafadhali achilia. Tafadhali achilia. Achilia kwa mawazo yako, anaenda kufanya. Mungu ameipokea, yeye ni mwaminifu, atanifanyia kwa wakati wake, atanitendea. Na kama neno linasema hii ndio majira, simama na hilo neno, hii ndio majira, lazima ifanyike. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Lakini ukiona hata mawazo yako naongea na una amani, bado haujaipeana. Lazima upate amani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mstari wa 7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Akili zote, amani ya Mungu ipitayo akili. Akili ni nini? Nitafanya nini ili nisaidike? Hiyo ndio akili. Nitafanya nini ili nisaidike? Nitafanya nini? Ni nini nitafanya maisha yangu yainuke? Ni nini nitafanya ili niwe? Nitafanya nini? Yaani mawazo kama hayo, nitaenda wapi? Ni nani ataenda nikopeshe? Akili, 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 akili. Nitakopa nani anisaidie? Nitaenda kwa nani niombe unga anipe? Hiyo ni akili, akili. Lakini Biblia inasema na amani ya Mungu ukishapeana inapita ufahamu wa akili yako.
Kwa hivyo unajua tu una rest. Sasa mambo yote ni sawa. Kila kitu hapa kitakuwa sawa. Kila kitu hapa kitaenda vile Mungu alitaka. Unakuwa na amani isiyo ya kawaida. Lakini kabla hujapeana, you lack peace. Watu wengi hapa mmeshikilia mizigo yenu, hamjapeana, bado unatembea na mizigo yako. Bado. Maana ungelikuwa umeipeana, ungelikuwa unawaza sasa kufanikiwa. Ungelikuwa unawaza unaenda kuinuliwa. Ungelikuwa unawaza sasa Mungu anaenda kunisaidia, Mungu anaenda kuniinua, Mungu anaenda kunisimamisha, Mungu anaenda kuniweka juu, Mungu anaenda kunifanikisha sana. Mawazo yako ingelikuwa inawaza hivyo. Ndio unaona kuzimu ikitaka kuweza inakuinulia mawazo kwa akili yako. Mawazo ya kufisha. Mawazo ya kufisha. Ha? Mawazo ya kufisha ndani ya moyo wako. Sasa umeomba, mbona haijafanyika? Mawazo ya kufisha. Sasa unaenda kanisani na mbona ufanikiwange? Mawazo ya kufisha. Unainuliwa mawazo. Na haya mawazo hayana thamana mbele Mungu. Angalie mawazo kama haya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Waefeso 3 mstari wa 20 nasema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuombayo na yale tuyawazayo. Kwa hivyo Mungu hujibu nini? Mawazo. Kwa hivyo hapana waza mawazo ambayo haitajibiwa na Mungu, itajibiwa na pepo. Usiwaze, uinua mawazo ya kelele. Amen. Bwana apewe sifa. Shout loudly in your mind. Shout. Let your mind shout. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wacha mawazo yako yapige nini? Let the voice of your mind be loud. Usikubali yakatizwe. Usikubali yakatike. Usikubali yakatike. Yakae hivyo mpaka upate kile unataka. Piga kelele mpaka usaidike. Piga kelele mpaka uone msaada. Bwana apewe sifa. Lakini tujifundishe kuachilia mizigo. Bwana apewe sifa. Tafuta kupata amani. Haleluya. Tafuta kupata nini? Methali 16 mstari wa 3. Kuna watu hapa Mungu anasema mtaenda mtubu maana hamjampea mizigo yake, mzigo yenu. Mnasemanga tunaomba. Kuomba si kupatiana mizigo. Kuna kupeana mzigo na kufundisha leo kupeana mzigo wa Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Are you there? Proverbs chapter 16 verse 3. Are you there? Can I read? Mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako yatathibitika. Wakati umekabidhi Mungu mawazo yako yanathibitika. Kuthibitika nini? Anaenda kufanya. Kuthibitika nini? Ni anaenda kuniinua. Kuthibitika nini? Ninaenda kufanikiwa. Kuthibitika nini? Ninaenda kujengeka. Kuthibitika nini? Ninaenda kushinda. Kuthibitika nini? Bwanangu anaenda kuokoka, bibi yangu anaenda kuokoka, mtoto wangu atapita. Hii mambo itafanikiwa, hii biashara inaenda kuinuka. Mawazo yako yanathibitika kwake. Si anaanza kukimbia kimbia hivi hivi. Ha? Proverb 28 verse 1 nasema waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Unakuwa na kudhibitika ni kule kuwa na ujasiri. Mimi lazima nifanikiwe, hata kufanyike nini lazima nifanikiwe, na siwezi zuiliwa na wachawi wala waganga, na hakuna mtu atanileta chini, maana aliye juu yangu ni mkuu. Mara mingi unaposikia nikisema hakuna aliye juu yangu, si kwa sababu sijui, ninatangaza mbingu yote asitawale. Ha? Ninainuka, anayetaka kuinuka namleta chini. Wakati naposema hakuna aliye juu yangu isipokuwa Yesu, kuna watu walioinuka ninawashusha saa hiyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kabla mtu hajaongea mawazo ndio ongea. Ni kweli? Kabla mtu hajatukana mtu, mawazo ndio hutukana kwanza. Kwa hivyo ukiona mtu ametukanana, si amekutukana sahi, alikutukana kitambo. Kwa hivyo ndio una haja kufuatana naye.
Achana naye. Ukiona mtu anaongea maneno ya kudharau, alishakukudharau ndani ya mawazo kitambo. Alishakudharau. Ukiona mtu anakuchukia, alikuchukia ndani ya mawazo kitambo. Sasa wacha afanye biashara yake. Wewe songa mbele. Maana hata ukijaribu kumueleza, alishakuchukia, alishakudharau. So we anza mawazo, mimi napendwa na Mungu. Hata mtu akinichukia atanipeleka wapi? Are we together? Are we together? Mimi napendwa na Mungu. Hata ukinichukia utanipeleka wapi? Na hata ukinipenda ama usiponipenda, hakuna kitu utanisaidia. Ni faida yako. Maana nikiwa na kakazi nitakuitia ukinipenda. Na upendo wanachagua. Huyu unaweza salimia, huyu hauwezi. Huyu unaweza amkua, huyu hauwezi. Yaani kuna vile lazima uwe social in the spirit of God. Sio kuwa social kimwili. Unajua kuna socialness ya mwili mpaka unakamatwanga hapo. Unakuwa socialness in the spirit. Nasema hawa wote ni watu wa Mungu, lazima niwasalimie. Hawa watu ni watu wa Mungu, lazima wajue kuna Mungu. Let your God be touchable. Unajua unaposalimia mtu ni Mungu anasalimia mtu. Ama mnanga habari? Oe, ulize mwenzako, mdomo yako ni ya nani? Amekujibu. Muulize, unalemewa na usingizi? Mwambie nimeikemea kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Watu wanaolemewa na usingizi na walala kwa baa. Amen. Ambie mwenzako hujalala kwa baa, umelala kwa kitanda, pokea utulivu. Mawazo kukimbia. Watu kukimbia nini mawazo? Oh, nimerogwa, nimefungwa, kwani shida yangu haishangi? Hiyo ni kukimbia. Hiyo ni kukimbia. Hiyo ni kukimbia. Nitafanya nini? Maisha yangu yabariki. Hiyo ni kukimbia. Kimbia na neno. Kimbia na kelele. Ui! Wanataka kuniua. Mungu nisaidie. Ui! Piga kelele. Mwambie mwenzako piga kelele. Piga kelele. Mimi sitaifanya usharati. Mimi sitaibisha Mungu. Sitaibisha Mungu. Mimi nitaolewa kwa njia sawa sawa. Nitaolewa kwa njia iliyonyoka. Mimi lazima niende. Piga kelele. Si unatembea na mawazo nitaolewa lini? Alafu iweje? Muulize mwenzako alafu iweje? Mwambie ni kelele ya kibinadamu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo peaneni mizigo yenu kwa nani? Kwa Mungu. May the peace of God overcome the destruction of your mind. Najua mawazo ni it is destruction. Huh? Yeah. Hata ukiangalia, uliza mwenzako, kwa nini una furaha? Mpe high five. Huh? Kwa nini una furaha? Eh? Najua ukiona huna furaha ni kwa sababu mawazo hayana furaha. Unajua furaha hutoka ndani ya mawazo. Yeah. Usinidanganye, furaha hutoka ndani ya mawazo. Kama furaha yako mawazo yako nasema, naenda kuinuliwa, unasikia furaha inaongezeka. Naenda kufanikiwa, furaha inaongezeka. Lakini mawazo yako yakijaa shida, yakijaa shida, uso inakunjamana, moyo inakunjamana. Peleleza moyo wako, usipopeleleza moyo wako utaenda jehanamu. Peleleza moyo wako, usipopeleleza moyo wako utaenda jehanamu. Ukitaka kujua unaenda mbinguni, mawazo yako. Usijidanganye. Hata mawazo yako zingine yakuhukumu. Unajua hii unafanyanga, hakuna mahali unaenda. Na unaendelea kupuuzana naye tu. Unajua hii fungu ya 10 na kusanga kutoa hii itakuletea shida. Lakini mtu anaendelea kuwa kichwa tu ngumu, ngumu tu, ngumu. Mawazo ya Mungu inainuka ndani mwake, lakini hiyo sauti anaikataa. Wote waliolewa wakaingia kwa shida. Si hata kama waliingia Mungu hakuwajulisha, aliwajulisha. Maana unapata kijana na kutongoza lakini unasikia kumwogopa. Kwa nini? Maana kuna siku atakuja kukutandika kwa ndoa. Lakini wewe unakuwa tu, lakini anaongeaga poa. Anaongea tu vizuri, ananga ubaya. Unajua wewe kijana ni msupuo sana. Unavutwa na sura na inakuingiza kwa simba. Na unaenda unatafunwa vizuri.
Lakini moyo hukuambia. Yaani unasikia tu hata unaambia mwingine, nasikianga kumuogopa nani? Na napenda kuniongelesha. Yaani nasikianga tu kumuogopa. Nasikia tu kesi kuingia, nasikia maisting zinajaa baridi, maji. Ni Mungu anakuambia huyu mtu ni jangili. Hata kama anasema Bwana asifiwe, ni jangili. Ni kondoo ni mbwa mwitu iliyojivika nini? Ngozi ya kondoo. Lakini wewe unasema na unajua saa ile mtu anakufuatanga lazima ajipambe. Lazima ajitengeneze hata sauti. Mpaka anaweka mnaitanga nini hizi zinawekwanga na wamama? Eyelashes. Anakuwekea eyelashes za kiroho anakunja macho hivi. Yeah. Yeah, nina nimekupenda sana. Yaani unasikia hata mdomo yake kama anatonga kelele, sasa hiyo kelele anaifungia ndani. Hata umfanyie nini anajikaza. Anajikaza. Sema sitataka aione hasira yangu. Lakini nakupenda, nakupenda. Ijapo unapenda kunikosea kosea sana lakini nakupenda. Nasikia lakini ndani ya moyo mnasikia tu mawazo ikuambia huyu mtu kuna siku atakuja kukupiga. Huyu mtu siku atakuja kukuua. Lakini mtu anakuwa mjinga tu. Hakuna mtu anaingia pabaya kabla hajajua. Ni kutotii, kutosikiza moyo wa ndani. Hata unapoenda kanisa unasikia tu moyo ukikwambia hapa ndipo, hapo umekuja ni hapa, ni hapa. Lakini unapata siku mtu anakuja anaenda tu kiholela. Na ndio maana anaenda anaharibikiwa, maana hakusikiza sauti ya roho wa Mungu ndani ya moyo wake. Anapenda kwenda na kuona hilo neno linahubiriwa, hata uhubiriwe baraka. Kwani ulikuja kuhubiriwa baraka ama ulikuja kuhubiriwa upone? Baraka zinatoka kwa Mungu. Haleluya. Na hili neno pia ninakupa ni baraka, ni njia ya kukufungulia baraka. Niliwaambia hapa, wokovu ni tikiti ya kwenda mbinguni. Wokovu si kibali cha kubarikiwa. Ulisikia yule Lazaro alikufa maskini, na sasa alikuwa ameokoka? Na sasa aliingia kifuani mwa Ibrahim. Mbona alienda maskini? Ulize mwenzako, mbona alienda maskini? Mwambie wokovu si kibali cha baraka. Mwambie baraka ni imani. Kwa hivyo usijidanganye sema kwa nini napitia shida, imani yako. Ndio maana leo nataka kusaidia uachilie shida, upige kelele za baraka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naenda ya tatu. Kutambua ndiye Mungu anayekufanikisha. Lazima utambue ni Mungu anayekufanikisha. Hapana tambua maombi ya mchungaji. Hapana tambua anointing ya mchungaji. Hapana tambua kukemea kwa mchungaji. Hapana tambua kuvunja kwa mchungaji. Tambua Mungu anayekukusaidia. Kukemea kwangu is just a door ya Mungu kufanya kazi. Anointing yangu is just a door ya Mungu kukufikia. Kusimama kwangu kama mchungaji is just a door ya Mungu kukusaidia. Anayefanya mambo yote ndani ya yote ni Yesu Kristo aliyemaliza kazi pale Kalvari. Bwana apewe sifa. Usitambue maombi yako. Ukitambua Mungu atakuacha. Hata shetani uomba ujue hivyo, hata waganga uomba. Usiwahi tambua maombi yako. Tambua Mungu anayekufanikisha. Maombi ni kupeleka hoja kwa Mungu. Mungu ahangaikie hoja yako. Asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni nani ako na kiu ya maji? Oh, hakuna mtu ana kiu. Oh, mmekunywa maji mingi? Ila amesema ana kiu. Huyu ameomba maji, ana kiu. Si ni kweli? Kuja uchukue maji. Kuja uchukue maji. Ameomba nini? Na kila anaomba afanye aende ukunywe maji. Sasa maombi ndio imempa ama ni mimi nimempa? Ha? Na wauliza, maombi yake ndio imempa ama mimi ndio imempa? Kwa hivyo maombi yake yana maana. Ha? Yana maana? Hayana. Mimi ndio wa maana, nimempa maji. Mungu ndio wa maana anayetupa kupitia maombi. Tambua Mungu anayekusaidia. Tambua Mungu anayekufanikisha. Never recognize your fasting. Never recognize your prayer. You'll be doomed.
Mungu anataka watu wanayemtambua. Bwana apewe sifa. Hii mfano nimetumia, shika, elewa. Yeye amesema ana kiu, ambia kuja chukua maji, lakini aliyempa ni mimi, aliyekuwa na maji ni mimi. Si maombi yake aliyokuwa na maji, si maombi yake aliyokuwa na majibu. Mimi ndiye nilikuwa na majibu ya kiu yake. Na ndivyo Mungu alivyo, yeye ndio ana majibu ya kila kitu. Always unapoomba, jua atakaye kufanikisha ni Mungu. Unapofunga, jua atakayefanikisha ni Mungu. Usifike mahali ukaanza kuabudu prayer zako na maombi na Mungu akakuachilia. Yes, we have to pray because the word is with us. Tunaomba kwa sababu tuna neno. We back the word to God. Prayer is backing the word. Prayer is not a prayer. Prayer is taking the word of God, take it back. Anasema neno langu halitanirudia bure. Kwa njia gani? Harudiki bure through prayer. Linachukuliwa, linarudishwa. Mungu lisema. That's why we pray. Tunafungua mdomo kwa neno. Kwa hivyo maombi ni neno. Ambie mwenzako maombi ni neno. Maombi si kelele ile unafikirianga. Ndio maana kama umepewa kwamba ombaga hivyo na Mungu anakusikia. Kama umepewa kwamba in the name of Jesus, endelea hivyo. Umepewa kelele kama pasta yako, endelea. Lakini kama unaombaga pole pole, aomba pole pole. Hapana nataka kutamani sema, oh, natakanga nivuruge. Hakuna maombi inavuruganga. Hakuna. Acha kudanganyika. Hakuna. Kuna watu wako na tabia. Nilikuwa naona jamaa kwetu alikuwa mnono mwenye mwili alafu very tall. Alikuwa ni mwanabiashara. Siku moja akafanya mchungaji kwa bahati mbaya, maana si Mungu aliyetaka. Huyu jamaa alikuwa akitoa sauti, afanya Baba katika jina la Yesu, nakemea mapepo akasia, akipiga tu mguu hivi mtu anaanguka chini. Sasa siku moja Mungu akaniambia si mimi naangushanga, ni force yake. Mpaka nikaanza kushangaa, nikajua Mungu force ya mtu. Imani yake na force yake. Force. Huyu jamaa yenyewe bwana alikuwa kanyaga hivi chini, mwili ako naye. Maana Mungu aliniambia huyu ni msharati, watu wataangukaje? Msharati, watu wataangukaje? Ni force zake tu na hali zake. Na kumbe hali zako zinaweza kufanya mambo. Mwambie mwenzako hali yako isifanye mambo, amini Mungu afanye mambo. Sasa kuna watu wako na tabia, they believe in prayer, mpaka anasema nikiomba sana kelele, ya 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 ya, inafanya kazi kelele. No, no. Hapana ng'ang'ana kuomba kama mimi, ni sauti niliyopewa, hivyo ndivyo nilivyo. Na tena ukinipata nikiwa peke yangu, huwezi jua kama niko in prayer. Tunaongea na Baba pole pole. Najua hapo nasema. Tunaongea na Baba. Maombi it is speaking with God. It's just a kelele. Ndio Yesu akasema msipayuke payuke na kuomba maombi mengi mfikirie ndio mtajibiwa. Hapana, lakini kama umepewa sauti ya kupayuka, you belong there. Endelea kupayuka. Maana hata ukijaribu kuleta chini haiendi. Maana iko huko huko ni kelele. Lakini kama umepewa unaenda mos mos, mos mos, pole pole. Endaka pole pole, Mungu anasikia. Kila anasikia ni neno unalotumia kwa maombi. Haleluya. Haleluya. Mungu anaenda kubadilisha. Bwana apewe sifa. Watu waelewe si maombi inayosaidia, ni Mungu anasaidia. Prayer is just a petition before God. All the powers belongs to him. Bwana apewe sifa. Kumbukumbu 8 mstari wa 18 hadi 19, nikimalizia na Roho wa Mungu akiendelea zaidi ndani ya mioyo yenu. Maana hata nikimalizia ataendelea kuzungumza ndani ya moyo wako. Hata ukienda nyumbani ataendelea kuongea. Kwambia unakumbuka leo umefundishwa leo. Shika. Kutambua anayepeana ni Mungu ni kitu cha muhimu sana. Kama huwezi tambua, hata kama ni kiongozi, hata kama wewe ni nani, tambua ni Mungu anayeongoza. Nisipotambua ni Mungu anayewaongoza nyinyi, nitamweka kando, nitaanza kuwaongoza na nitawapoteza. Ni lazima nimtambue, bila yeye hakuna kitu ninachofanya. Lazima nimtambue.
Sina kuja hapa na mbwembe na mavinjari yangu na moshoni zangu na mafeelings. I can preach. No, I cannot preach. Holy Spirit ndio ananisaidia kupreach. Amen. Antasoma inasema hivi. Basi utakumbuka. Mwambie mwenzako basi utakumbuka. Amen. Basi utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa ukisahau, ukaanza kuamini maombi, ukasahau, ukaanza kuamini kutoa kwako, ukasahau, ukaanza kuamini kufunga kwako, ukasahau, ukaanza kuamini kukesha kwako, ukasahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu ya maombi na kufunga na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Prayer inaweza kuwa miungu, kwa sababu prayer is nothing without God. Na kuna watu wanaabudu maombi. Hata usipoomba tu vizuri kabisa, jasho likatoka, unasikia ni kama hujaomba. Those are emotions. Elewa neno la Mungu. God will back his word. Take the word of God through prayer. Take it back to him. Mwambie ni Mungu aliyesema hii na hii, na amrisha ifanyike. Simple. That is a prayer. Hallelujah. Sisemi mtu asiye na maombi. Kuwa na maombi mengi, kuombea watu wengi na matatizo mengi. Lakini si neno moja unazunguka tu kama kwa mlima. Unazunguka tu, lakini neno ombi ni moja. Kuna kumsii Mungu. Kweli kuna kumsii. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Ujaona mtu anaenda kwa mtu kabla hujamuomba, umeenda kuomba sukari, kabla hujamuomba. Kuna watu wanajua kuomba sana, eh? Wako na kipawa. Why you laughing? Wako na kipawa kuomba. Akienda, mama nani, leo nimekuja kukutembelea. Asifiwe Yesu. Amen. Si Mungu yuko. Dadangu Mungu yuko. Anakuambia karibu, asante. Anakunywa chai, anakuanza story. Anakupiga msasa na story mpaka ana make sure roho yako imefurahi. Unajua kuna watu wanakuanga upweke tu na ujinga ujinga fulani. Sasa unakuja kutolewa upweke na pepo na story. Unakuja unapigwa story moja, mbili, tatu mpaka unasikia mpaka unaanza kucheka. Na ulikuwa una hata raha ya kucheka ilikuwa hakuna. Nyumba manani unapenda kunifurahisha. Unakuwa kama anaitwanga nani? Wala wana act kwa vipindi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bibi ya marehemu. Mama Kayai, si Mama Kayai. Bibi ya Shirandola. Ule Proda. Najua ni hiyo ni kipawa yake, amen. Na Mungu amembariki kwa hiyo, amen. Lakini sisi hapa tuko na kipawa ya kukupa maneno ya kukufariji mpaka unafarijika, si maneno. Wacha nikwambie, si watu ni moja na nusu. Moja na nusu. Unaona mama jirani tunakuanga naye? Huyo mama akiamua kutokanana, si anatwanga nguo zote. Unaona unapata story. We, niambie kweli. Anatwanga nguo. Unaona ndio ba. Alafu akishamalizana akwambia, dada yangu, si unajua mambo ya ishangi. Gani? Jana tulikunywa kasukari kakaisha. Sasa nimekuja tu unipe vijiko kama mbili hivi. Hata utamnyima utampa. Maana amekumwagia story, amekupa. Wana unajua kuomba. Na pia kuna watu wanajua kumsihi Mungu. Anaenda anakaa na Mungu, anabembeleza yeye. Anampa mambo makubwa, anamsifu, anamuinua, anamtukuza, anamwambia ni nani kama wewe? Nakumbuka Mungu, kama si wewe ningelikufia kwa tumbo ya mama yangu, lakini Bwana ukang'ang'ana nikatoka. Nili nakumbuka Bwana, kama si wewe wacha wangenimaliza. Mamangu akinyonyesha, wengine waliniangalia macho mabaya, lakini bado niliishi. Hey, wengine walifanya hivi nikufe na njaa, lakini sikukufa. Ninaishi mpaka leo. Wewe ni Mungu mtukufu. Yaani unatongoza Mungu. Wengine hawajui. Kazi yangu ni kwenda tu, unaamka direct, ni kama inaitwanga nini? Forklift. Pinga tu na kuweka mizigo hivi na kubeba. Kama tipa, kwenda na kubeba mchanga na kwenda. Mwambie mwenzako, jua Jua kubembeleza Jehova. Wachange kwenda tu direct direct, unakaa ni kama unakimbizwa, unakimbizwa ukienda wapi? Jua kusifu Mungu. Jua kumwambia maneno hata yeye mwenyewe anashangaa umeyatoa wapi. Lakini yeye anajua alifanya hivyo. Maana kuishi kwetu ni Yesu. Kuna watu hapa kama si Mungu angelisimama, nyanyako ule mchawi angelikutoa dhabihu. Na hata mamako alikuwa hajaokoka, lakini Mungu tu alisimama na neema zake. Maana alijua kuna siku atakuita na akakulinda without anybody prayer. That's why you should not believe in prayer. Believe God. Hata ukishaomba, bana tembea sasa nimeomba mambo itafanyika vizuri. Nina Mungu, mambo lazima yaende sawa sawa. Hallelujah. Hallelujah. Nina Mungu lazima, nina neno lazima mambo yaende sawa. Nina Roho Mtakatifu lazima vitu viende sawa. Nina jina zaidi ya majina, lazima vitu viende sawa. Kwa hivyo ukumbuke yeye ndio akupae nguvu ya kupata nini? Utajiri. Ukumbuke ndio akupae nguvu hata kufunga na kuomba. Hapana fika mahali usikie, mimi siku hizi nafungaga, hata mfungo siku hizi imekuwa ni kama karatasi. Wewe hata nikwambia kuna siku utajaribu hivi, unaona kizunguzungu mpaka ushindwe hiyo pepo imetoka wapi? Si pepo, kiburi. Usifike mahali ukaanza kujigamba na kutoa kwako. No, God is the giver. Ni kweli you have to do it because kutoa kwako ni imani, lakini imani yako bila Mungu ni bure. Kwa hivyo unapopeana kwa Mungu, si sasa unasema sasa sadaka zangu na ba, ni Mungu anayenipa. Ni kweli ametumia sadaka yako, ametumia ombi lako, ametumia neno uliotumia kutoa nalo, then akalibaka. Sasa amejibu neno, hajajibu sadaka yako. Are we together? Are we together? Biblia inasema imani pasipo matendo imefanya nini? Kwa hivyo tunatoa maana tuna imani, na imani ni matendo. Tunatoa fungu la kumi maana tuna imani, ni matendo. Tunaweka matendo. Tunatoa shukurani maana tuna imani. Tunaweka matendo. Tunajua ni yeye aliyenifanyia, namtolea shukurani. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo ukumbuke sana ni Mungu anayekupa nguvu ya kusaidika, si apostle. Yaani anatumia kama mlango, usije ukauabudu mlango. Anatumia anointing, usije ukaabudu anointing. Anatumia mamlaka aliyenipa, usije ukaabudu mamlaka aliyenipa. Anatumia macho aliyenipa, usije ukaabudu macho yangu aliyenipa. Are we together? Eh? Ndio maana watu wengi wanatembea kusema, hey, si apostle anaonanga. Wachana mambo ya kuona, Mungu anaonanga. Ni nini kimefichika kwa Mungu? Si nilifika kwa Mungu hivi nikachambuliwa kama maragwe. Hao ndio watu kesho ukija itatoka mengine. Lakini kuna watu mambo yako yakionekana siku moja ukija ya pili haionekani, maana umeanza kuabudu mtu, umeanza kuabudu unabii, umeanza kutukuza unabii. Unaanza kusema, hey, na wewe nabii si anaonanga? Hey, anaona mpaka mala. Hey, si anaonanga mpaka sijui ni wapi. Si anaona. Kama ni kuona tunaonanga, mbona wewe hauoni? Hapana inulia mwanadamu sifa. Sifa zote na utukufu zimrudie Jehova. Na ukitambua hivyo, kikapu chako hakitakauka. Unabii unayetolewa kila wakati haitaisha. Ufunuo unayepewa maisha kila wakati haitaisha. Mambo ya kukemea unayepewa kila wakati haitaisha. Kama nakukemeanga, hapana ona pasa na kukemea. Mungu anakupenda na kukemeanga. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Ukishaifika mahali unaona nakuonea, then you are in big trouble. Fika mahali unaona nakuingilianga, then you are in big trouble. Haujaona Mungu anayekufikia. Haujaona Mungu anayekukemea. Haujaona Mungu anayekuhudumia. Hata kama natembea kwa nyumba yako kila mara, si mnatembeaga, ni Mungu anakutembeleanga. Furahia Mungu, tambua Mungu. Basi utakumbuka, maana ndiye Mungu akupaye nguvu ya kupata utajiri, si mikono yako, si kulima Kwako, si biashara yako, si mipangilio yako. It is God himself. Bwana apewe sifa. Je, kuanzia leo umetambua? Utatambua? Simama na miguu yako miwili.